Sheria za uchaguzi kwa ajili ya wabunge, madiwani na Mheshimiwa Rais. Kuna mabadiliko makubwa yamefanyika. Ndugu zangu, uchaguzi huu masuala ya kupita bila kupingwa yameondolewa na sheria hiyo imeanza kufanya katika serikali za mitaa. Lakini pia wasimamizi wa uchaguzi badala ya wakurugenzi watakuwa maafisa waandamizi wa umma. Lakini mabadiliko yako mengi, ni kwamba katika sheria hata wafungwa watapiga kura. Narudia, kama mlikuwa hamjui, ndio mabadiliko ya sheria. Wafungwa ambao kifungo chao hakizidi miezi 6 watapiga kura wakiwa magerezani. Hivyo hivyo kwa upande wa Zanzibar wanaita vyuo vya mafunzo, ndo magereza yenyewe na mahabusu huko. Kwa hiyo inashangaza sana kuona watu wazima wasomi wa sheria haya mabadiliko hawayaoni. Hawa wanaosema no reform no election, ndani ya chama chao wameshindwa kufanya reform. Niseme nisiseme? Hawa akina Tundu Lissu ndio walikuwa wanasema chama chetu kifanyiwe reform, lakini ameingia kanyamaza kimya. Alikuwa anaongelea juu ya ukomo wa mwenyekiti, walisema Mbowe ame overstay. Kwa hiyo wakiingia watafanya reforms. Vikao vya kamati kuu washafanya, hatuwasikii. Walisema watafanya reforms kwamba ukomo wa mwenyekiti, hawataki kurudia makosa. Na muomba Lissu na wenzake, nendeni mkafanye reform zenu. CCM tunaamini reform zimeshafanyika na haya tunayosema ni reform za kutosha kuelekea katika uchaguzi. Lingine walizosema watafanyia reform ni ukomo wa viti maalum. Sijawasikia, wako kimya. Unapataje wewe mamlaka ya kuomba reforms na reform hizo zimeshafanyika ndani ya tume katika sheria za uchaguzi, wewe mwenyewe hutaki kufanya hata reform kwenye chama chako? Kwa hiyo hawa watu ni waongo. Wanadai katiba mpya ya kwao wenyewe wanaikanyaga. Wanataka kuikanyaga katiba yao. Ibara ya 4 ya Chadema inasema Chadema kama chama cha siasa kitashiriki uchaguzi na kushinda. Sasa unaposema uendi kwenye uchaguzi, mara utazuia uchaguzi, unakanyaga katiba yako ya chama chako. Niwaombe wa Tanzania, nilianza kwa kusema hizo ni porojo kama porojo zingine. Hawana uwezo na mamlaka ya kuzuia uchaguzi. Uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa katiba na sheria zetu za nchi yetu.